Viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamedai ipo njama ya kunadi kura za eneo hilo kwa maslahi ya kibinafsi. Viongozi hao wanawataka wakazi kupuuzilia mbali mipango ya kubuni muungano wa Mlima Kenya utakaoongoza ajenda ya kisiasa katika eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Siku chache baada ya kiongozi wa chama cha NARC Martha Karua pamoja na Mwangi Kiunjuri na Moses Kuria kualika wanasiasa wenye mtazamo sawa kuungana kuweka mustakabali wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya, baadhi ya viongozi wa eneo hilo wameibeza hatua hiyo.
Sisi tumeungana chini ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, hapo ndipo tumeungana. Na hii muungano ingine inafanywa, hiyo ni story inafanywa.
Mnamo siku ya Alhamisi, Karua, Kiunjuri na Kuria walisema watawasiliana na vyama vya kisiasa kwa lengo la kubuni muungano. Viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakieneza lengo lake la kisiasa pamoja na muundo wake wa kiuchumi.
We also need to be able to elect leaders who are able to help the society prosper. We need to be able to identify leaders who can advocate for the voiceless.
Ni muhimu ya kwamba wakati wa kupiga kura ukifika, lazima uende upige kura kwa yule mtu ambaye unapenda na yule mtu ambaye humpendi pia upige kwa kura kwa yule mwenzako ambaye unajua ndiye mwema. Lakini kukaa nyumbani bila kupiga kura, hiyo ni kuweka serikali ya dhuluma, serikali mbaya katika uongozi.
Mihemko ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya inaonekana kushika kasi.
Anasikia serikali mpya inanuka, inanukia, serikali mpya inanukia, lakini amezoea kusema serikali inatengenezewa kwake nyumbani, na inaonekana hii wale wanatengeneza serikali ile inakuja, wamepindua mtindo, haitatengenezwa kwake nyumbani, ni pahali ingine. Kwa hivyo kama hiyo ndio shida yake, asilete hiyo shida kwa ODM.
Kwingineko, Askofu Zablon Karanja Mbugua wa kanisa la United Pentecostal Church International amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais na anawarai wa Kenya kumuunga mkono.
Our nation is at a defining moment when we are at war against economic downtrend and a broken aspiration. My government, once elected, will work towards a new dawn with clear working policies out on gainful means of livelihood for all.
Askofu Karanja anaamini yeye ndiye mwaniaji bora zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin Achieng Ouma.